Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Septemba 25 imeendelea kusikiliza kesi inayomkabili mfanyabiashara Yusuph Mahbub Manji ya kutuhumiwa kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Kesi hiyo ipo kwenye hatua za utetezi mbele ya hakimu mfawidhi Cyprian Mkeha. Mfanyabiashara Yusuph Manji ameonyesha mahakama uthibitisho uliotumwa na daktari wake kutoka Marekani kwa njia ya barua pepe kuhusu aina ya dawa alizokuwa akitumia. Shahidi mwingine katika kesi inayomkabili mfanyabiashara Yusuph Manji ni daktari bingwa wa tiba za moyo wa hospitali ya Aga Khan, Profesa Mustafa Bapumia ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa ameshangazwa kuona mfanyabiashara Yusuph Manji kuwa na vyuma vinne katika moyo wake wakati bado ana umri mdogo. Aidha, Profesa Bapumia ameeleza mahakama hiyo kwamba Manji anayekabiliwa na kesi ya dawa za kulevya anapaswa kujiangalia kwa sababu anaweza kukumbwa na umauti muda wowote, licha ya kuwa hiyo ni mipango ya Mungu. Profesa Bapumia ni shahidi wa tatu katika kesi hiyo, ameeleza hayo mbele ya hakimu mfawidhi Cyprian Mkeha na kudai kuwa anashangaa mtu mwenye umri mdogo kama Yusuph Manji kuwa na vyuma vinne kwenye moyo, kitaaluma lazima ajiangalie sana. Amedai kuwa Februari 21, 2017 Manji alifikishwa hospitalini hapo akiwa anasumbuliwa na maumivu kwenye moyo, ambapo alipelekwa kwenye kitengo cha dharura, ambapo amesema ana tatizo sugu la moyo kwamba aliwahi kuzibuliwa mishipa mitatu ya moyo katika nchi za India, Dubai na Marekani, lakini pia bado alikuwa akipata maumivu. Aliendelea kudai baada ya kufanyiwa uchunguzi ilionekana kuna mshipa mwingine ulioziba, licha aliozibuliwa kuwa wazi, lakini aliomba apewe dawa kwa sababu familia yake na matibabu yake yapo Marekani. Baada ya kumfanyia vipimo, walimshauri kutumia dawa za aina 4 ambazo ni muhimu sana kwa sababu ya umri wake mdogo kwa ajili ya kupunguza maumivu makali. Pia amedai kuwa Manji ana maumivu sugu ya mgongo na kukosa usingizi, ambapo alipewa dawa za kupunguza maumivu aina ya benzodiazepines ambazo zinatolewa kwa cheti cha daktari. Alisema Manji hakupata muda wa kukaa nyumbani ambapo tatizo lilijirudia na kurudishwa tena hospitalini hapo Februari 24, na walivyompokea vipimo vilionyesha amepata mshtuko tena, wakarekebisha na kumwekea chuma na kuruhusiwa Machi 14, 2017. Naye shahidi wa nne katika kesi hiyo Dr. Kani alieleza mahakama kuwa yeye ni daktari wa watoto na familia na amekuwa akimtibu Manji na toka akiwa na miaka 3. Amedai Manji alikuwa akienda hospitalini kwake zaidi ya mara 3 na hajawahi kuona kiashiria chochote cha kutumia dawa za kulevya.